Kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi ametangaza sheria mpya ndani ya timu hiyo kwa ajili ya kurudisha nidhamu kwa wachezaji wake kama ifuatavyo. Zamani wachezaji wa Kaizer Chiefs walikuwa wanakula chakula kwa makundi tena kiurafiki, lakini kwa sasa kocha Nasreddine Nabi amekataza swala hilo na wachezaji wote wanapaswa kula meza moja kambini. Sheria ya pili ni wachezaji wote wanapaswa kuingia mazoezini dakika 30 kabla ya mazoezi rasmi kuanza na kabla yeye hajafika kambini, na mchezaji atakayechelewa atalipishwa faini ya randi 129,400 sawa na milioni 20 kwa pesa za Kitanzania. Baadhi ya wadau wa soka nchini wamekuwa wakihoji, je, kiwango cha Kibwana Shomari kimeshuka au hatoshi kwenye mbinu na mifumo ya kocha Gamondi? Hili ni swala ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza. Imekuwa kawaida sasa beki ya kulia chaguo la kwanza kwa Gamondi ni Yao tangu kuanza kwa msimu wa 2023. Ikitokea Yao hajaanza, kocha anaopti kuanza na Jobu kama beki wa kulia. Msimu uliopita alipata nafasi mara kadhaa kama beki wa kushoto, lakini msimu huu imekuwa tofauti na eneo hilo ni mali ya Boka, akipumzika basi atacheza Kibabage. Shomari Kibwana ambaye hadi msimu wa 2022-2023 na